Shadrach, Meshach na Abednego walikuzwa, walipandishwa vyeo, walikuwa exalted katika wilaya ya Babeli kwa sababu ya maamuzi magumu. Wasingefanya maamuzi magumu, wasingepandishwa vyeo. Semeni amina. Semeni amina. Mungu anapendezwa na watu wanafanya maamuzi magumu kuyaelekea mapenzi yake. Huwezi hata wakati mwingine kupiga hatua katika maisha yako haya ya kawaida yenyewe nayo pia usipokuwa na maamuzi magumu. Kuna wakati mwingine ili upande kutoka ulipo uingie hatua nyingine, ni lazima mahali fulani hivi uwe na maamuzi magumu. Unajua kuna watu wanasema Biblia inasema msitafute makuu, mkubali kushughulisha na mambo manyonge. Hiyo ina mahali pake, sio kila mahali. Mwambie mwenzako sio kila mahali. Sio kila mahali. Daudi angeogopa kwamba kule kukabiliana na Goliati ni kutafuta makuu, asingemuua Goliati. Hilo andiko sio kila mahali, tuna generalize tu kwamba yani akisema hapa ameshasema kona zote, sio kweli. Kuna mahali unataka kufanya maamuzi magumu. Semeni amina. Jamani, semeni amina. Una kahela kako, unafanya maamuzi magumu ukimwamini Mungu. Nataka mwaka huu nilime nyanya eka kama 2 hivi. Mimi kuna siku nilifanya maamuzi magumu Iringa kwangu, nilifanya maamuzi magumu. Nikasema nalima eka 6 za nyanya, alafu ni za kifuko. Nafanya maamuzi magumu. Zilijibu eka 6 zile. Sasa Shadrach, Meshach na Abednego anatufundisha vizuri. Wanamwambia mfalme, Mungu wetu tunayemtumikia tunamwamini sana, anaweza kutuokoa na mikono yako na tanuru yako pia anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa tumeamua. Unapochukua maamuzi magumu wako umejichukua vyote vyote. Nenda kulima mahindi eka kutosha, naamini Mungu atanisaidia nitavuna, lakini hata kama sitavuna nimeamua kulima eka 40. Unaenda unalima. Umefanya maamuzi magumu. Endelea kufanya maamuzi magumu. Usipokuwa na maamuzi magumu, kila siku utakuwa unalima eka 2. Eka 2 mwenzangu na mimi zinatosha tu kwa chakula na familia yako. Hutakuja upige hatua. Kwa hiyo nazungumza maamuzi magumu kwa mambo ya kawaida ya maisha yetu. Na hayo Daudi alifanya kwa mambo ya maisha ya kawaida ya familia yake. Akaponya kondoo wachache wa baba yake dhidi ya simba, dhidi ya dubu. Lakini kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya Mungu akachukua maamuzi magumu ya kukabiliana na Goliati na ikalipa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafurahishwa sana na risk takers, watu wenye maamuzi magumu, maamuzi ambayo ndani yake yana hali zote za uhatarishi. Sisi tunataka tu vitu vyepesi, vitu rahisi, vitu vidogo vidogo. Mwambie mwenzako isiwe hivyo kila siku. Nimesema mwambie mwenzako isiwe hivyo kila siku. Yanakuja mambo ya kimungu wakati fulani tunafanya maamuzi magumu. Sijawahi kupata shilingi 500,000 cash na sina cash, lakini kuna jambo la kimungu nafanya maamuzi magumu. Safari hii nitatoa 500,000 na naamini Bwana atanisaidia. Mnaniangalia jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unafanya maamuzi magumu kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Bwana. Daudi alifanya maamuzi magumu kwa ajili ya taifa la Mungu na Mungu akamsaidia. Utashangaa umeahidi 500,000 kwa ajili ya Bwana, maamuzi magumu hujawahi kushika na una, alafu umeamua vile unamwamini Mungu na Mungu akakusaidia ukapata 500,000 ukatoa. Umeshapata akili ya kukusaidia wewe binafsi kwamba la, kumbe nikafanya hivi na hivi, kumbe 500,000 zinapatikanaga. Utatumia ile akili na ule uzoefu na ule ujuzi mbele ya safari kwa maendeleo ya maisha yako. Mseme amina. Yaani turbo imeshafungua. Sasa sisi tunataka turbo zifunguke tu peupe tu. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Mwambie mwenzako Mungu akusaidie.